Ni nzuri sana. Biashara ya juisi ya kawaida sana. Hatuwezi bana sasa yote hivyo. Sawa eh?
Yeah.
Wanadharau kazi.
Wanadharau kazi.
Wanapenda shortcut. They love to work less to get money more.
Money more.
They don't want to invest, kwamba kuinvest kwa mwanamke wako. Kwamba unataka mwanamke wako awe hivi, unayemuona kule pia unaweza kumfanya awe hivyo hivyo.
Awe hivyo.
They don't like to take care of their women. Mpaka uforce, na ukimwomba hela anakuona malaya. Umeona, mimi nilivyokuja Dar nilikuwa siombagi hela. The first man me alinienjoy kwanza. We were living like a really white people relationship. Naenda kwake napika, nafua. They are not grateful. Ukianza kufanya hivyo wanaona wewe malaya tu, wanakuona wewe mjinga, huna pa kwenda. Na mimi waga nikipenda kweli ni fala kwa sababu naogopa huo ukimwi unaosema. Mimi kwenye mahusiano yangu nimeacha kuja kutumia kondomu nilivyoanza kudate wazungu. Kwa sababu wazungu wanapima. Wapumbavu hawapendi kupima.
Wazungu wanapima.
Watanzania hawapendi kupima ukimwi.
Hapo ambao
Watanzania hawapendi kupima. Afu dada sikiza, nitakupiga ngumi.
sio wote.
Hawapendi kupima ukimwi. Watanzania 90% hawapendi kupima ukimwi.
Sio wote.
Nasema 90%, sister.
Ah, okay, 90, yes, true. 90%.
Hawapendi kupima ukimwi.
Wanaogopa.
Wanaume wa Kitanzania hawapendi kupima ukimwi. Sijui wanao labda ndo wao ndo tunzo, labda ukute wao ndo creator wao magonjwa. Basi ukimwambia, basi yule kaka nikamwambia, nakumbuka ndo tulipoachanaga hapo.
Twende tukapime.
Tukapime. Toe tukapime, nimechoka maana naumia, unajua kondomu zinakuwa kama unaelewa eh? Naumia afu zinanifanya na unaharibika, yani sijisikii vizuri, yani nakuwa sipendi harufu yake. It was irritating me in everything. Sawa? Aliniacha. Kwanza hakuniacha, alini ghost.
Really?
Maana kuna kuacha afu unakwambia kwamba mwanangu hapa nilikuwa ghosted my darling. Do you know what ghost is? Ghost. Akanitia another depression wapa.
From nowhere.
Yes.
Kwa ndo kasema enough is enough.
I tried again and again and again. These people kwanza hawajui kuachana. Ile mnaitana tunaachana. Hawa pumbavu wanakughost. Wanaume wa Kitanzania hawajui kukuambia tuachane. Wanaona aibu, wanaogopa.
Wanaogopa.
Kwa hiyo mpumbavu itakuacha yeye na mapungufu yako, haikuambii unakosea, haikuambii una shida gani, haikuambii utaenda naye, utakaa naye, utaenda, atakupelekeza hivyo hivyo, hakuambii umekosea, hakuambii chochote, baadaye umepigwa ghost. Hapo wakati uko naye unaendelea kujifanya uko sawa, anakutafutia mwingine. Akishampata mama umeisha. Zamani walikuwa tunablokiwa sisi. We used to be blocked. Yeah, mimi nakumbuka John Raphael Bocco, mchezaji mpira, naye alinitandika pigo naye. Alini ghost kipindi cha 2015 sijui yule kaka sitaka nimsahau naye wale. Ah. Sasa hivi ni kaka mzuri tu lakini sio mbaya.
Okay.
But anyway, sitaki kumharibia mkaka wa watu jina anyway, but then nataka niseme tu kwamba you tried so much, unakaa na mtu, na mimi mwenyewe alishanikuta konki. Kwa hiyo baada ya hapo nikasema no, they continue to give me depression, moyo wangu ulikuwa uko healed bado. Na I tried so much kupeti mtu, nilikuwa naogopa kumuumiza mtu. Kwa mtu anaona kama ili hapa linalikalia kichwani. Mimi nikikwambia mimi ni bonge moja la girlfriend, bonge moja la wife material. Alafu watu they can kill me, they can kill my behavior. Ila the moment unaishi na mimi siku moja tu.
Unamjua the real.
Mimi kuna kipindi nitafutaga kazi Zanzibar. Nilivyoenda yule kaka alinichukua. Nimefika Zanzibar, alikuwa anaishi nyumbani kwa Monica, naye she did good to me, Monica. Wherever you are Monica, shout out, leo nakushout out. Yeah, ana villa Zanzibar. Na anaitangaza villa yake pia.
Ah, okay.
Ana villa Jambiani. So nilipofika kwa yule kaka, kumbe anakaa kwa huyo Monica anamsaidia. Naye anasaidia watu. Kwa hiyo nikawa nimekaa ndani, huyo Monica alikuwa hayupo, amesafiri. Ameenda kwa mzungu wake huko Marekani. Kwa hiyo yule kaka alinisaidia, akaniambia huyo Monica akija inabidi uondoke. Sasa kumbe yule Monica aliwahi kuja, mimi sijui ninaenda wapi. Ile natoka mchana namuona naye anawahi. Mambo, alafu ana jicho moja la dharau. Mambo, kamwambia poa mama, nikamwambia ngoja natoka samani. Unajua ile naogopa, I'm scared, yani naogopa kugombana. Mimi I talk too much, lakini naogopa kugombana, naogopa I don't like, I love peace. Kwa hiyo naogopa, kwa hiyo nikatoka nje. Nimetoka nje. Nilivyotoka nje, kwa sababu ndio nataka kuondoka, niko hapo Paje. Kaniambia mambo unaenda? Nikamwambia naondoka naenda. Kaniambia najua unapokwenda wewe bwana wewe. Si wewe unafanya kazi na PM? Eh, kaa. Kwanza nilikuwa nataka unisindikize shoga yangu. Rudisha mizigo huko ndani.
Lakini alivyoingia bafuni pale angekuta labda bafu lake chafu na nini na nini. Umeona? Kwa hiyo mimi napenda nikikaa sehemu, I love cleaning, I love cooking, I love napenda kumpasia mume wangu. Napenda kumfulia mume wangu boxer. Napenda ikifikaga sometimes to times nimscrubigi mume wangu, nimfanyie massage every week, nimkate kucha every week. Anachonaga saluni kufanya mume wangu mimi ni kunyoa nywele tu. Muulize ni mzungu huyu hapa. Namuosha miguu, namsugua gaga, namfanya kila kitu, anaenda kukatwa saluni miguu, anaenda kukatwa na nani? Lakini mimi ukiniona huku nje namfanyia wife material nani au namlegezea nani? You are not my husband. Kwa hiyo naishi hivi, alafu mimi ndo nilivyo. Yaani mimi kwanza nikwambia hata babangu na vitu vingine alivitaka kwa sababu alikuwa anataka sana mtoto wa kiume. First of all, he did a reason why sidate wanaume nimeshaiongelea, si ndio? And it's clear wanaume wa Tanzania. Lakini babangu mimi alichochea sana mimi kuwepo kwa sababu babangu mimi alitaka mtoto wa kike, wa kiume.
Wa kiume. Yeah.
Everything they were doing, hata kumlisha. Unajua kuna vile vyakula unapokula utapata mtoto wa kiume kula. Mamangu kala mandude ya kupata mtoto wa kiume, nimezaliwa mimi mpaka nazaliwa. Kipindi hicho unajua mambo sio ya kucheki gender sijui nini hayapogi. Alafu unajua maisha yalikuwa kidogo sio ya hali ya kwamba unacheki gender. I think hiyo system haikufukuaga Tanzania already, yeah. Kwa hiyo nimezaliwa babangu ndio zile nguo ambazo alizonunua za kiume inabidi ndo mtoto avalishwe tena. Kimezaliwa cheusi, maana babangu mimi maji ya kunde, babangu mimi mweupe. Wale weupe wa Kimburu weupe. Alafu mamangu mimi maji ya kunde kama wewe. Nikatoka cheusi. Mimi ni mweusi hapa natumia vitu. Mweusi ndi. Nikatoka babangu ikabidi aishi na mimi. Kila mtu ananiuliza watoto wa kiume eh. Kila akienda naye inabidi aende na mimi kila sehemu. Kwa hiyo everything mimi nikwambia mama, I can make a furniture from head to toe. From the scratch. From the scratch. Kwa hiyo mimi babangu naye nahisi pia alichangia sana hiyo maisha ya mimi kuwepo ya kuwepo kwamba yani hivyo.
Okay.
Kwa hiyo mimi jamani, I have a lot of experience. Ile kujilea kuja Dar kuishi mwenyewe imenifanya nimejua vitu vingi na pia kutokujiua.
Okay.
Kama mtu unapitia depression, kama ukiweza kutoka kwenye depression, baadaye maisha yanakuwa marahisi. Ni kama ile depression ilikuwa ni kwamba teseka hapa ili baadaye ule mema ya nchi. Mimi kama ningejiua, nisingekuja kujua kama ningekuja kutimiza ndoto yangu. Mimi zamani nilikuwa nataka kuwa pastor.
Okay.
Okay, though I grow up and mimi nimezaliwa kwenye familia ya dini sana. Dini mimi naijua mwanzo mpaka Ufunuo. Mimi najua Zaburi ya 23 yote, najua Zaburi ya 123 yote, najua Zaburi ya kwanza yote, na najua Mhubiri, like some of the Mhubiri I can read all of it kwa sababu kila siku before we sleep lazima kila mtu aseme mstari wa Biblia kabla hajalala, na sio kwa kusoma, umeukrimisha. Kwa hiyo asubuhi unakuta mtu na usiposoma unatandikwa. Na babangu saa nyingine akiona kama ndo umekosea, mimi nilikuwa nafanyaga sifa. Mimi ni mzuri, mbabe kukariri. Sikuwa napendaga sifa. Yaani Haikam na ujinga wake wote. Kaja kanipa mistari mitatu. Wewe hujanipa mistari hata mmoja. Lakini kwenye mambo mengine mimi mtukutu, mimi nilikuwa mtukutu. Ukiniambia niwahi nije saa 11 nakuja saa 12. Usiponiambia niwahi, nitawahi. Ukiniambia wahi, nachelewa. Ukiniambia usifanye hivyo nafanya. Yaani ni mtukutu.
You were the opposite. The rebellious.
Si walitaka mtoto wa kiume, kwa hiyo mimi I was weird. Nacheza mpira na watoto wa kiume, nimerudi nimevunjika, nimejifunza pikipiki, nimejifunza baiskeli. Nimekwambia tattoo hapa nimejichora nikiwa darasa la 5. Hebu imagine mtoto anarudi nyumbani unaambiwa mtoto wako amejichora tattoo darasa la 5. Alafu nadhani labda ni bikari mkorosho. Wanaume hao nimekaa nao wananifundisha, njoo tumeenda kwa bingwa. Kuna watu wana tattoo kibao. Kuna watu ukiwavua mili, ndio maana jeshini wanavua kwa sababu wanajua huu upumbavu watu wengi wanaofanya shuleni. Mimi na mshikaji wangu mpaka anamaliza shule alikuwa na tattoo ya simba hapa, namna mtu alikuwa anajua. Kubwa tu. Sikuwa tunajifunzia kuchora si arts. Mimi napenda sana, najua kuchora, napenda kuchora. Kwa hiyo namchora yeye na yeye anachora. Nimechora tattoo ya simba mpaka hapa. Tena juzi tumekutana kwenye basket, nikamwambia mwanangu tattoo bado, nakamwambia mwanangu afu imevimba. Kumbe mkorosho ukienda baadaye unavimba. Hata hii inavimba ya. Yaani inaenda rangi ipo lakini inavimba. Kwa hiyo mimi jamani, mimi I was
Something else.
still. Kwa hiyo mimi najua mstari wa Biblia, najua maisha, nilikuwa nataka kuwa pastor, kwanza nikaa kwa sababu sisi nilikuwa napenda kuona Mwakasege, napenda sana Mwakasege. One of my favorite preacher. Nilikuwa napenda sana kumwangalia Mwakasege. Mpaka leo namwangalia.
Na nilikuwa nikiona vile the attention anapenda, na Christina Shusho was one of my favorite singer. Umeona eh? Kila asubuhi nilikuwa nikisikizaga hiyo nyimbo nikifanya nini. Kwa I used to love the more umeona ile saa kujifanya. Kwa nikasema nikiwa mkubwa, eh? Nataka nifungue kanisa langu afu niruhusu lesbian.
Ulikuwa, lakini sasa hivi hiyo ndoto haipo.
No, yani ndio hiyo sasa, the way devil was confusing me. Kwa sababu si nilikuwa naishi maisha mawili.
Okay.
Nyumbani, kanisani, huku, lakini sasa nikawa nafikiri kwamba nasema lakini mbona kama we don't, I want the right for it. Yani I was becoming mpaka tulikuwa tuna mpaka na tulikuwa tuna timu ya LGBTQ shuleni, tulikuwa tunaita timu ya hivyo, sitaki kusema kwa sababu si karibu, zipo timu hizo shuleni, shule za girls. Usimpeleke mwanao shule ya girls, bora arudi na mimba kuliko arudi lesbian au shoga au boys, bora hata arudi boys. Mbona unadhani kwa sababu gani Zanzibar kuna huo ujinga sana? Au unadhani kwa sababu gani mikoani kuna huo ujinga sana? Kujifanya tunawatenganisha wanawake na wanaume. Mungu sio mjinga. Mungu ameumba mwanamke na mwanaume, anajua jamani. Mambo ya kujifanya tutenganishe, peleke girls tupo, analetewa shoga, unaletewa lesbian tomboy. Nakuja nimevaa mlegezo muuni. Ah, unaniambia nini? No, nyege ndo zimenifanya vile. Now I am someone's husband there. Aya, huyu unampeleka naye shule ya kiume tu, anakurudia mom, no, kumbe kashakuwa mke wa mtu. I don't trust those school. Shule za jinsia moja siziaminigi kwa mwanangu. No. Kwanza mimi naamini nyege zinapungua. Kama kila siku tunaenda prepo, naona wanaume, nyege hazinijii. Kwanza pale ukionana sana na wanaume unakuwa unaringa zaidi. Yaani ukiwa unaona unakuwa unaringa zaidi. Kwa sababu nakumbuka mimi nilipokuwa Mawenzi, nilikuwa siogopi. Kabla sijahamishwa shule, nilikuwa siogopi kwa sababu wanaume kila sehemu, kwanza kwa sitaki, sina muda na wanaume nyewe. Vipi bwana, achana mimi, si unajua. Si wako mnawaona. Afu amnitishi yani, lakini baadaye umekaa sehemu hauoni mwanaume hata mmoja, hapo ndo unasema sasa ndo unaanza kubalee. Mimi nimebalee nikiwa form 3.
Kwani wanawake tunabali au neno bali?
Ba kawaida wanabalee wakiwa darasa 7, miaka 12.
Ah, okay.
Yeah. Kwa hiyo mimi nimechelewa kubalee.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo nimebalee nikiwa form 3. Baada ya hapo sasa ndo nimehamishwa shule, afu sasa ndo naanza kuona jicho la tatu ndo linaonekana, naanza kujua kumbe kuna wanaume. Kumbe kuna kuona hivi, kumbe. Unanielewa? Alafu sasa hapo ndo nimepelekwa boarding ambayo lakini tulikuwa tukimwonaga mlinzi, tulikuwa tukimwonaga mwalimu mmoja hivi wa bookkeeping kaka handsome. Tulikuwa tukimwonaga yule, we feel relief. Tunasikiliza.
Kwa makini.
Akiondoka wanafunzi wote, oh, God, wananiangalia kama vipi, mimi nakaza. Ah, wangejua kinembe kinacheza. Mungu samehe. Mule mule ni uongo tu. Yaani we lakini baadaye tukienda kwenye party, unajua kawaida huwaga wanachanganyaga.
Yeah.
Kawaida eh? Yeah. Kwa hiyo tunaenda ukienda kwenye party ya mix na wanaume, baadaye inabadilika. Hata nishafurahi, nishawaona. Kiwa unaona wengi, naangalia handsome, nikishaangalia nimeridhika, nimerudi. Uf. Kila mwanamke ameridhika. Kawaida, na unabaki na bikira yako vizuri tu. Kabisa, wala hata usikinyege. Kabisa. Lakini sasa ile mambo ya kujifanya eti unaanza kuwatenganisha, hapo ndo nyege zinapanda watu. Unajua nyege ni adui mkubwa wa binadamu. Ndo ubakaji unapokuja. Unatamani hata ukimwona mtoto mdogo yuko uchi ndo unambaka. You don't know.
So I've heard.
Yes. Ukimwona mtu amebaka mtoto mdogo, hiyo ni nyege. Usimnyime mwanamume wako nyumba, atatomba mtoto wako. Atamlala mtoto wako. These people wameumbwa tofauti. We human beings tumeumbwa tofauti. Mwanaume ndio maana unashangaa hata mdada mwalimu amelala na mwanafunzi. Nyege ni kitu, nyege can cause a brain damage, yani unakuwa kichaa. Kuna swali kaka niuliza kwamba anaangalia porn.
In terms of
Mimi I would rather meet a person ambaye anaangalia porn. I don't watch porn. I have people wanaangalia porn. Kibao wengi tu. Tena kuna wengine hata nipe simu yako niangalie. Umeona? Lakini mimi najua bora wa watu kuliko wale ambao they think they are holy holy holy. Funga omba mama, funga omba baba, funga nyege inakuzidi akili wewe. Kila unashaa unafunga macho unaona ziwa. Unafunga tena macho umeona tako. Mungu kwani ni shetani gani? Sio shetani gani? Tafuta mwanamke, fanya omba. Ah. Ndio maana Waislamu wenzetu nyie mna enjoy maisha. Easy. Easy.
why is it easy?
Because mwanamume unaoa faster faster tu papa pake. Yaani sisi mpaka tuchangishane miaka 7 ndo uje uoane na huyo mtu. Tayari umeshazini vya kutosha.
Twende kwenye mume mzungu wa kwetu. How long have you guys been together?
7 years.
7 years. Mmezaa, mmefanikiwa kuzaa?
Yeah.
Okay.
One boy.
One boy.
Yuko Moshi lakini.
Okay. Kwa hiyo una mtoto mmoja.
Yeah.
Okay. Jina lake?
Tariq.
Tariq.
Yeah.
That's like a Muslim name.
Tariq is not Muslim name.
Oh, really? Says who?
Nah. It's an English name.
Oh, all right. Okay. English Muslimish name.
Hiyo hiyo ni unaweza kumpa mtu yoyote bwana Tariq.